Kufika usawa wa mguu nimemaliza, nikaona mguu umekuwa mwepesi kiasi kwamba nina muda kama miaka 2 sijawahi kuona hicho kitu.
Ponya, takasika matumbo, takasika mirija, power, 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 in the name of Jesus. Be separation, be separation. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Miti vinavyoishi mwilini mwangu vinanipa mateso, vinanipa maumivu. Sema nimekamata kwenye koo hapa, ili vyote nitapike. Roho za wanyama, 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 wadudu, miti na waamuru kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, na watapika sasa hivi. Roho za miti, roho za wanyama, roho za wadudu, uchawi wa baba yangu, uchawi wa mama yangu, uchawi wa mama kambo, na utapika sasa hivi. Sema out, out. Uchawi wa mama kambo out. Uchawi wa bibi out, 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 out. Iwe kwenye mishipa, iwe kwenye misuli, kwenye kichwa changu humu kinavurugika, kinavurugika, nageuza uteka kwenye kichwa humu kinaumauma, kama nachanganyikiwa, kama sijielewi, nafanya tabia chafu. Kamata kwenye koo, sema natapika vyote hivyo, natapika vyote hivyo. Power, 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 power. Holy Spirit, Holy Spirit. Masturbation. Natamani tamani waume za watu, natamani wake za watu. Kwanza hebu niulize, wewe umetokea wapi?
Nimetokea Maina.
Na hapo ilikuwaje?
Mwenyeji wangu ni mama Klaus pamoja na Klaus hapa.
Shida yako kwa nini? Maana kutoka kwa unakuwa kama nimekuwa shida yako kwa nini?
Shida yangu ilikuwa ni mguu.
Mungu
Huu mguu ulikuwa unanisumbua kwa muda mrefu sana. Ilifika sehemu nikawa siwezi kukimbia kabisa.
ndio.
Sasa wiki iliyopita mama
Ulikuwa unashinda kufanyaje? Tembea, kuumia, ulikuwaje?
kutembea, nilikuwa natembea lakini nilikuwa natembea kwa shida sana. Wiki iliyopita mama yangu akawa amenipigia simu akaniambia sasa inabidi
Endelea kuomba hapo uliposhika kidole gumba.
tuanze kushughulikia huo mguu. Nikamwambia sawa. Akaniambia ngoja nitafute pesa nitakutumia uende hospitali. Nikamwambia sawa.
Tuendelee. Sasa hivi mguu ulikuwa unashindwa kutembea na nini? Sasa tembea, tunaona kutembea sasa.
Sio kutembea, nakimbia.
Mpe Mungu sifa.
Ina maana ulikuwa uwezi. Na
Nilikuwa siwezi kukimbia.
sasa unakimbia.
Ndio.
Kwani imetokea nini huko? Mpaka unatoka kwa nyuma unapiga makelele kama ngeshi. Ulijisikia nini kwenye mguu?
Yaani kilichotokea sikuweza kuamini kwa sababu baada ya kusema yale maombi nilikuwa natuongoza kila kilichopo kwenye mwili kitoke, nilipopitisha hivi mikono kufika usawa wa mguu nimemaliza, nikaona mguu umekuwa mwepesi kiasi kwamba nina muda kama miaka 2 sijawahi kuona hicho kitu. Kwa hiyo nilipofanya vile sasa nikashikwa na mshangao kwamba hiki ni nini? Baada ya kuona hivyo nikajaribu kunyanyua mguu, nikaona unanyanyuka, nikanyanyua nao vinanyanyuka kwa pamoja. Sasa ni kitu cha ajabu sana kwangu kwa sababu nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa kwamba kuna siku moja naweza nikapona.